Wamuheza mwenye
Haya.
wamuheza
Amweza mwenye.
oh wamuheza
Haya, wakuje, wakuje, wakuje.
wamuheza mwenye
Ndio, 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 ndio.
wamuheza
Wow, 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 wow. Haleluya. Ah, injili ni jeri. Injili ni jeri. Ha? Wa mwenza mwenye. Ehe. Werekalala yule. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima na taadhima, nataka niwashukuru wazazi wa pande zote mbili. Hii ni heshima kubwa ambayo wazazi hawa wamekuja kwa makubaliano. Hivyo basi, naomba wazazi wa msichana wampeane msichana huyu kwa mume wake na wazazi wake. Mshikeni mkono, mwenye kushika, mshikeni mikono, mpeane, mumpeane. Mlavyeni, mlavyeni yenye, si mimi.
Kulia mwana kucheka mwana kulia
Tulieni hivyo hivyo. Naomba Pastor Isaac, thibitisha hili kwa neno la maombi.
Haya, tutulie. Nyosheni mikono yenu mtukiwaelekea. Nyosha mkono wako, elekea hapa. Baba, tunakushukuru mchana huu leo. Baba, sisi tumekuwa mashahidi kwa huduma hii njema ambayo inafanyika mbele yako. Baba, ni wewe Mungu unayetupenda. Umewapenda Bwana wazazi hawa kwa pande zote, jinsi ambavyo Mungu imekupendeza jambo hili likafanyike katika nuru, maana ni wewe ambaye Bwana umeliamuru. Baba, tunawabariki Bwana wapendwa hawa, tunawabariki Bwana nyumba zote mbili ambazo zimeshirikiana na Bwana kufanikisha ahadi yako Mungu. Baba, bariki Bwana upande wa wasichana wa msichana, bariki upande wa mvulana. Acha Mungu wa mbinguni ukaendelee kuunganisha Baba nyumba hizi mbili, ili Bwana wakaweze Bwana kuombeana, na Bwana Mungu wa mbinguni ukawabariki na wakaendelee kushirikiana kuanzia leo Baba, ikawe nyumba moja ambayo Bwana kila kitu kitakachotendeka Bwana kikatendeke ndani ya utukufu wako. Inalibariki na kulinua jina lako kwamba Baba utaliangalia neno lako na kulitimiza, maana wewe ni Mungu unayebariki na kutimiza yaliyo yako. Asante Kristo mwana wa Mungu, maana ni wewe ambaye Bwana umependa na wewe umetimiza. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba pia na kuamini. Mpigie Bwana makofi mazuri, pigie Kristo makofi mazuri, pigie Bwana makofi mazuri.
Amen. Asanteni sana. Mungu awabariki sana wazazi wa msichana na wazazi wa mvulana.
Amen. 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 Sasa haya. 1, 2, 6, 6. Haya. Nataka muangaliane hivyo hivyo. Muachilie kwanza, sijakupea. Ah, kumbe unamuweza bewe. Ah, wewe unamulavu bewe. Ah, wewe unamulavu bewe. Haya. Naomba mpeane, ushike mkono wake wa kuume. Mkono wake wa kuume. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu.
Haya binti, tafadhali harakisheni. Kanisa likasimama likamkaribisha bi harusi ndani ya kanisa.
Namuona Kafwani hapa akiwa na furaha kabisa. Kanisa pia naona iko na furaha kwa ajili ya harusi yetu. We.
Hatukati tamaa kwa neema. Sisi hatukuwa
Nataka nisikie vigelegele jamani. Tunayo ama hatuna?
si kwamba sisi ni wema, kwa neema. Kuna neema inayotupa ushindi, kuna neema inayotupa. Kwa neema ya Mungu sisi ni washindi, kwa neema ya Baba adui hatuwezi, kwa neema tu vita tumeishinda, kwa neema tu chini hatutarudi, kwa neema tu, neema ya Baba, kwa neema tu ila kwa neema, sio sisi, kwa neema tu, ni Mungu kwa neema, kuna Mungu kwa neema tu, uko nasi Baba, ni kwa neema, ni kwa neema.
Ehe. We. Kumbe kuoa harusi ni raha. We. We. Bibi harusi anapoingia ndani ili waweze kula mziki polepole, akikaribisha bibi akimwambia ni kwa neema. Haya yote yamefanyika kwa ajili ya neema. Mumemetameta, mnapendeza. Hii ni kwa neema tu jamani. Wako wapi wale mafansi wa TikTok? Tunayo ama hatuna? Tunayo ama hatuna? Basi nisikie bado ipo bana. Hata wewe bado neema ipo ambayo itakulinda. Bwana harusi cheza bwana, leo ni siku yako hii. Alafu ujiachilie. Nataka nikuangalie tu. Wow. Yes, inapendeza sasa unacheza na smile. Wapokea shombo bana. Very good. Congratulations. Amina. Hebu angalia vijana wanavyoteseka pale wakicheza tu. Kwa neema. Ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Ehe. Haya, haya, haya. Ni kwa neema bado tu, ni kwa neema bado, ni kwa neema bado. Ehe.
Neema ifanyayo umebadilika.
Haya, haya. Ametengeneza baba. Kila mtu anacheza na kufurahi. Shangwe na vigelegele. Oh. Najua ulilia sana Kafwani, lakini leo Bwana anaenda kukutengeneza. Bwana atakubadilisha sasa hivi.
Amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba. Jana nilifukuzwa, amenitengeneza.
Haya, shangwe na vigelegele bibi harusi anapoingia. Oh, oh.
Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba. Leo nimenyamaza, amenitengeneza huyu baba.
Dada, namuona bibi harusi anakuja mbio kweli.
Huyu jamaa mwisho asogee kidogo.
Njoo pole pole dadangu. Kafani ni wako, hachukuliwi na mtu bwana. Shangwe na vigelegele. Lakini pia we hata usiona anakuangalia kwa macho mengine.
Amenitengeneza huyu baba.
Mbona jamani hampigi vigelegele? Ama havikuwafurahishi? Haya. Ka O A E.
Amefanya adui zangu waaibike, amefanya watesi wangu waaibike.
Wameaibika. Wameaibika leo.
Waliotaka niwe vile walivyonijua, waliopenda niwe vile walio. Mimi leo nimebadilishwa, Mimi sasa nimetengenezwa, Amenibadilisha huyu baba,
Amekubadilisha la Sofi. Na muone yametameta pale kimpango.
Alikuja kama mtawala wa haki
We, kafani bwana. Kwani ulimwangaliaje wewe?
mtawala kwa haki kwangu, Ametawala maisha yangu yote, ametawala mawazo yangu yote, amebadilisha hadi tembea yangu mwenzenu, amebadilisha hadi ongea yangu mwenzenu.
Alafu mmefanana. We. Ni kweli. Wamuona venye watembea? Yatembea kimadaha pole pole.
Leo nimevikwa utukufu,
Ehe.
Leo nimevikwa heshima, Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba, haleluya, amenitengeneza huyu baba.
Tunayo harusi ama hatuna? Basi vigelegele jamani. Wote mikono juu tukimwambia karibu bwana. Ehe, mikono juu hivi. Mikono juu na vigelegele. Neema bado ipo bwana.
Leo nimenyamaza,
Bwana akikutengeneza utanyamaza.
Amenitengeneza huyu baba, Huyu baba amenitengeneza huyu baba.
Ah. Sofi njoo pole pole, njoo pole pole Sofi. Utafika hapa, utafika. Kahamala karibu le. Ah.
Amefanya adui zangu waaibike, amefanya watesi wangu waaibike, waliotaka niwe vile walivyonijua, waliopenda niwe vile walio.
Kafani. Umemwona bi harusi alivyomeremeta?
Mimi leo
Eh? Aha, tuimbe. Hivi sasa
nimetengenezwa.
Eh?
Amenibadilisha huyu baba, amenitengeneza huyu baba. Alikuja kama mtawala wa haki kwangu, alikuja kama mtawala kwa haki kwangu, akatawala maisha yangu yote, ametawala mawazo yangu yote, amebadilisha hadi tembea yangu.
Eh.
Mimi leo nimebadilishwa,
Ah. Pole pole.
mimi sasa nimetengenezwa.
Leo ni siku yako.
Amenibadilisha huyu baba.
Ukijisikia kufurahia, furahia sana. Uwe! Ay, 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 ay. Ah.
Amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba. Haleluya,
Tunayo ama hatuna? Vigelegele basi jamani. Isikie vigelegele jamani. Hey.
amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba, kaondoa fedha, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba,
Cheza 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 cheza, utajipata kwa mtandao sasa.
amenitengeneza huyu baba,
Haya, vigelegele na shangwe.
amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba. Walivyonijua, waliopenda niwe vile walionijua, mimi leo nimebadilishwa. Mimi sasa nimetengenezwa. Amenibadilisha huyu baba, amenitengeneza huyu baba, amenitengeneza huyu baba. Haleluya, amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wangapi wako tayari kumwimbia Bwana? Hebu nipungie mkono wako, pigia Bwana vigelegele na shangwe. Hebu piga makofi yako ya juu namna hii. Nisemeni Bwana, nisemeni Baba, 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 yote yashukuru. Niseme, niseme. Nisemeni Bwana, nisemeni Baba, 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 Baba,
Mpaka lakini kuna mtu mmoja anasema mbona hizi sifa mwazifanya ndefu nyinyi? Masaa Bwana alifanya, piga vigelegele na shangwe. Jamani, ni wakati mzuri. Nataka nikaribishe kwaya. Nataka nikaribishe kwaya ichukue hii nafasi. Vigelegele na shangwe. Yeah.
My love, my love, natamani nikae nawe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Bwana. Wageni wote karibuni. Kwa heshima kubwa ninamkaribisha Baba Mumbo, Baba Pastor Mumbo, karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Kwa heshima ninamkaribisha Mchungaji Rimba, karibu sana. Uko katika nyumba ya Bwana, jisikie uko huru, pamoja na wageni wote ambao wametutembelea siku ya leo. Karibuni sana wageni wa kutoka Vuga, wageni wa kutoka Ng'ombeni, karibuni. Hapa ni mlima wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wote ambao wamekuja kwa hafla hii, Mungu awabariki sana kwa kutuunganika pamoja nasi kwa ajili ya mtoto wangu Sophie. Bwana asifiwe. Nimefanya kazi kubwa, si mnipigie makofi. Kulea mwana mpaka afikie pale sio kazi rahisi. Bwana asifiwe. Sio kazi rahisi vile mtu mwingine anaweza fikiria. Anaweza fikiria mtoto wangu akienda kanisani atatoka na ndoa. Sio rahisi. Bwana asifiwe. Wengi wanaingia katika kanisa na bado wanatoka vile vile wanaenda hivyo, hawafiki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nimelea kiasi amefikia pale, jua nimefanya kazi. Unitambue kwamba yule mama sio wa kawaida, maana amefanya kazi kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa nyumba hii kwa ajili ya ulezi mwaka huu kitaeleweka, maana tuko na harusi na harusi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najivunia sana msichana wangu Sophie. Ni msichana ambaye nilimjua akiwa mbali, lakini huko mbali tumejuani kiasi cha kuwa amefika hapa, amekuwa mwana kwangu, amekuja katika nyumba yangu, amekuwa katika kifua changu, na tumeweza kutembea na yeye mpaka mahali alipofikia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyefanikisha. Mimi ni mchungaji tu, singeweza kwa binadamu, lakini kwa ajili ya Mungu tumetumia magoti haya katika madhabahu, ndio haya yametendeka. Mungu ametupa kibali tuwe na hii sherehe siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Basi siku ya leo tutamtoa mtoto yule. Naomba mwanangu ukamsikize mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukamsikize mume wako. Yale ya hapa unayaacha hapa. Bwana asifiwe. Mume wako akikwambia babangu wa kanisa ni huyu, mzazi wangu ni huyu, shikana na huyo baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuanzia leo mafungu ya 10 yanaenda, sijui kwa neema basi. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba aseme mimi nami ni wa hapa, basi na sisi tutakuwa, lakini asiposema basi sisi tutakuwa sasa ni Mungu tu. Tunawaombea wanangu, mbarikiwe. Kwa hivyo kule uendako mama, msikize mume wako, usiende ukatoa kichwa. Sikio halipiti kichwa. Ujue wewe umeenda pale, wewe ni shingo, lakini ukiwa shingo, mwanamke ndiyo jibu. Biblia inasema mwanamke ni shujaa, mwanamke ni yule mwenye ujasiri, mwanamke ndiye anayetunza nyumba, mwanamke ndiyo askari wa nyumba yake, mwanamke ndiyo anasimama katika nyumba. Kupata kazi huyu ni wewe usimame. Utasimama na nini? Fimbo yako nimekupa ni maombi. Fimbo yako nimekupa ni kitabu cha Mungu. Ukatumie kitabu cha Mungu, Biblia na maombi. Neno likijaa ndani mwako, hutamkosea huyu.
Neno likijaa ndani ya moyo wako, utatenda yaliyo mema, utaitwa mke mwema. Neno likiwa limejaa, mume wako hatakosa kazi, atapata kazi na nyumba itasimama, itakuwa vizuri. Bwana asifiwe. Mukapendane, mukapende watoto. Bwana asifiwe. Sitanyamaza nikasema nafunga msichana na mvulana, hasha. Mukapende watoto. Watoto wenu wawe ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Hakuna tofauti. Msitenge watoto wenu. Huyu akasema hawa ni wangu na hawa ni wangu. Hasha. Watoto ni wa baba na mama, na mkawalinde jinsi ipasavyo. Mwanangu, kasimame katika zamu yako vizuri, nyumba uilinde vizuri. Huyu atakosa sauti ya kunena ukiwa umesimama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye kujenga nyumba ni mwanamke. Ukisimama vizuri katika nyumba yako, nyumba yako haitayumba. Mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii iliyofanyika. Mimi pia nilipitia haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimi mamangu wa kiroho aliniambia haya, na mimi nimesimama. Kwa hivyo mwanangu pia, chukua nyayo zangu. Chukua nyayo zangu na ukatembee. Bwana asifiwe. Pendeni sana Mungu, shikeni Mungu. Mungu ndiye aliwafikisha hapa. Mkifika pale, msiseme tumevuka ni basi. Shika Mungu vizuri. Tembea na Mungu baba. Tembea na Mungu. Usiwe mwingi wa ukali nyumbani. Usiwe kijogoo nyumbani. Jishushe. Watu hawakosi kugombana. Yakiwa pamoja hayakosi. Lakini msigongane ukachukua mweleka ukapiga mwanangu, tutapambana na wewe. Nakwambia kabisa.
Ndio.
Sio kidogo umekuja kwa baba mchungaji, wajua baba alifanya. Tutapambana na wewe. Niko hapa. Si ngoma yule. Sio ngoma. Sio mwendee kwa ukali wa kupita. Hapana, kiasi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kiasi. Inasema upendo, uvumilivu, uaminifu. Pale chini kuna kiasi. Kwa hivyo kila kitu ufanyacho, fanya kwa kiasi cha Mungu. Mwalike Roho Mtakatifu akae ndani yako, akupe kiasi, akakujaze upendo wa dhati, umpende, umtunze, ukae naye vizuri. Maisha yenu yatakuwa mema na yatakuwa ya baraka. Mungu awabariki.
Makofi mazuri na vigelegele. Amen. Amen. Naomba nimkaribishe Mama Ansila aje amalizie ushuhuda. Situmpigie makofi mazuri huyu mama. Makofi mazuri na vigelegele. Amen. Mungu akubariki sana mamangu kwa neema na kibali hiki ambacho Bwana amekutunuku mchana wa leo kuongea mbele ya halaiki ya watu. Sema amen. Ongezeni makofi mazuri. Very good.
Asifiwe. Kila mtu yuko na furaha siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya wapendwa hawa walioko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikuwa rahisi, lakini kwa Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumaini Mungu hakuna jambo litakalo kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako mwachilie Mungu, naye atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumaini Mungu atakuongoza kwa kila njia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikiwa niko mahali hapa ni kwa ajili ya kuwakaribisha nyote mliokofika hapa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu Ansila McDonald. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dadangu Sophie, nataka kuachia neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Ulipewa ushauri na wazazi wako, basi napasa ushauri huko ufuatilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usionyeshe upendo machoni kwa watu. Upendo wako unaonekana hata kwako nyumbani, kwa sababu wewe ndiwe nguzo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Wewe ni mama wa nguzo, ni nguzo wa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifanya mchezo, kwa sababu wewe ni nguzo, nyumba yako itaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba twende hivi, musikize huyu baba. Amen. Lakini ukasema ladies first, ladies first. Janonga visho, janonga ndoa. Pigia Bwana makofi mazuri na vigelegele. Utakuja hapa kanisani ndiyo kwa ushirika, ukifika Bwana amenuna, amefunga mlango, ameondoka. Utarudi kwa pastor. Akipigiwa ni mteja. Vita nonga vinongere. Vishaka nonga vinongere ye. Uzungu munji kaurichire kwao, makuzana wenye arichirenye, lakini nenda ukawe kichwa. Musikize baba. Sema amen. Haleluya. Tunayo ama hatuna? Kafani, hata usiwe na wasiwasi, namaliza sasa hivi. Nikimwita huyu mzee hakawii. Na namuona yaniangalia nikawa nasema ndugu yangu fanya maneno kidogo kidogo ili. Sema amen. Tunataka tumtolee Bwana sadaka nzuri ya kupendeza. Sadaka nzuri? Haya, wewe mboza sadaka ambayo kemwenza za Mulungu ulolere chikala vitafikira haya. Mtolee Bwana sadaka nzuri ya kumpendeza. Naomba wale praise and worship tafadhali. Wale praise and worship wasiondoke mahali ambapo wamekaa. Si kila wakati ninaita, mtanunulia soda nyinyi. Sema amen. Hawa praise and worship wakae hapa, nikiwahitaji wako hapa. Praise and worship tafadhali, mkiondoka hapo, mkirudi mrudi na soda kubwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame, nimwalike tu mchungaji.